Katika uumbaji wa Mungu katika kuiumba dunia, Mungu aliumba vitu vingi, wanyama, mimea, wadudu, vingi vingi vyote unavyoviona ndani ya dunia hii, Mungu alivifanya kwa uweza wake, lakini pia hakusahau akamuumba mwanadamu. Na alimuumba mwanadamu kwa mfano wake, yani mimi na wewe, pia tu mfano wa Mungu, yani sura zetu sisi, mimi na wewe, zote zimetokana kwake, kwa sababu Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wa sura yake, akamfanya hivyo kwa sura yake. Hivyo usije ukamdharau mtu au usije ukamsema mtu kuwa na sura mbaya, kwa sababu sura yake mbaya hiyo ndiyo ile sura ambayo Mungu ametuumba kwa mfano wake sote wanadamu hapa duniani. Katika karne ya 19 alizaliwa binadamu aliyekuwa tofauti na binadamu wengine, kwani binadamu huyo alikuwa na sura mbili, yaani kisogoni pamoja na usoni, mahali ambapo kila mtu amezoeleka kuwa na sura hapo, yaani usoni. Ni vigumu sana kuamini, lakini ndivyo ukweli ulivyo. Jina la jamaa huyu alikuwa akiitwa Edward MODRICK. Alikuwa ni Mwingereza mashuhuri wa karne ya 19. Alizaliwa katika familia nzuri kiuwezo. Pia alitokea katika ukoo wenye hadhi na mashuhuri sana huko Uingereza. Watu wengi walikuwa wakimtambua MODRICK kutokana na utambulisho wake wa sura mbili, yaani sura ya kawaida usoni, lakini pia hasa kilichokuwa kikimtambulisha MODRICK ni ile sura yake ya nyuma, yaani sura yake ya kisogoni. Lakini jambo la kushangaza kuhusu sura hiyo, inasemekana kuwa sura yake ya kisogoni haikuweza kula wala kuongea chochote kile, na hata ilipokuwa ikijaribu kuongea maneno yalikuwa hayasikiki. Lakini sura hii yenyewe iliweza kulia, kucheka na kusikia kila neno. Sura ya mbele ya Bwana MODRICK inaelezwa kuwa ilikuwa ni sura nzuri na yenye kuvutia sana, yani handsome boy HB. Na hata watu walioweza kumuona na kuzungumza naye walimsifu MODRICK kwa uzuri wa sura yake ya usoni, yani muonekano wake wa mbele, na tabasamu lake linasemekana kuwa lilikuwa ni tabasamu zito na zuri sana. Lakini balaa zito lilikuwa kwenye sura yake ile ya kisogoni. Yaani sura hii ya kisogoni ilikuwa ni sura mbaya yenye kutisha ukiitazama. Inaelezwa kuwa sura yake hiyo ya kutisha ilikuwa ikifanana na sura ya bibi kizee mchawi, na hata ukabahatisha kugongana macho na sura hii ilikuwa ni lazima ushtuke kwa hofu, uoga na hata kuishiwa nguvu, kwani sura hii ilikuwa ni mbaya na ya kutisha mno. Yaani ilikuwa ukiiangalia sura hiyo mara kadhaa unaweza ukasema kwamba bibi kizee anakuroga au anataka kuchukua kuweke msukure, kwa ubaya wa sura yake ya kutisha nyuma ya kisogo cha MODRICK. Basi bana, tukiachana na ubaya, lakini pia yalikuwepo mauzauza yaliyokuwa yakisababishwa na sura hii mbaya. Mauzauza hayo yalimfanya MODRICK kuishi maisha ya huzuni kila kukicha, na hata ilipokuwa ikifika muda wa usiku kwa ajili ya kulala, sura yake hiyo ilikuwa ikiongea maneno ambayo yalikuwa yakimtisha MODRICK, kwani sura hii ilikuwa ikiongea maneno ya kuzimu yasiyosikika vizuri, yani ni sawa sana mtu anenong'ona na kutamka maneno yasiyokuwa na maana yoyote ile na yasiyosikika vizuri. Mara kwa mara MODRICK alikuwa akikosa usingizi kutokana na sura yake hiyo kukesha ikiongea maneno yasiyoeleweka na yasiyosikika vizuri, na hata muda mwingine ilikuwa ikimcheka MODRICK, na hata mara nyingine tena sura yake hiyo ilikuwa ikipiga kelele kwa kulia usiku mzima. MODRICK alivumilia sana mateso haya na kukesha karibia kila siku. Jambo hili lilimfanya MODRICK kujiona kuwa ni mtu mwenye laana katika familia yake. Hata hivyo, alikuwa akiwaomba madaktari wajaribu kufanya lolote wawezavyo ili tu sura yake ya kisogoni itoke. Lakini jambo hili liligonga mwamba. Madaktari hawakutaka hata kuthubutu kwa sababu jambo hilo lilikuwa ni gumu mno. Na hata MODRICK alipofikisha umri wa miaka 23 aliamua kujiua kwa kunywa sumu baada ya kuchoshwa na mikasa na mauzauza ya kishetani ya sura yake hiyo ya kuzimu. Hata hivyo, aliacha wosia wa barua na kuambia familia yake anaomba kabla ya kuzikwa Waifyeke sura yake hiyo mbaya ili isije ikamtesa huko kaburini atakapokuwa amelala usingizi wake wa raha. Familia ya MODRICK walifanya kama ambavyo mtoto wao alihitaji, hivyo waliifyeka sura hiyo kwa kutenganisha kichwa na kiwiliwili. Basi wakazika kiwiliwili katika sehemu yake na kichwa kikahifadhiwa katika sehemu nzuri, na mpaka leo kichwa cha MODRICK kipo, lakini ile sura haikugawanyishwa kama ambavyo yeye alihitaji, ila kichwa chake kilifyekwa na kiwiliwili ndicho kilichozikwa, lakini fuvu lake lipo limehifadhiwa hadi leo na familia yake. Na huu ulikuwa ndio mwisho wa EDWARD MODRICK. Dondosha komenti zako kwenye uwanja wa comment, lakini pia jiunge na chaneli ya Bongo Speed TV kwa kubonyeza neno subscribe, enzeni kitufe cha alama ya kengele kilichopo hapo pembeni ili uweze kujiunga nasi na kupata taarifa zetu kila siku kila kukicha. Mimi naitwa Jacob Paul.